Yes, bro, Snitch again from Eladi TV. Leo sehemu moja hivi amazing sana ambako niko na Alaska Dancer ambaye tutakwenda kupiga naye story tu kuhusiana na kile ambacho kina trend hapa nyumbani kwamba kuna video tuliona imepandishwa kwenye baadhi ya channel za hapa nyumbani, yani TV, lakini tukaona ghafla tu imepotea. Kwa tulitaka tujue shida nini, na labda wakati wameipoteza ile au wameifuta ile kwenye YouTube channel ama kwenye TV ya hapa nyumbani, Alexandra TV alikuwa na taarifa gani, na labda kama alipewa taarifa na alijua kwamba imetolewa ama vipi. Ngoja tuanze tu kwa salamu, afu mengine yatafuata. Brother, mambo vipi?
Fresh fresh.
Inakuaje?
Kama
Alaska.
dancer.
Ndio, na we ni mmoja kati ya madensa wa hapa nyumbani ambaye anafanya kitu kizuri sana, na ni kipi ambacho labda tuongelee kwanza kwa nyuma, ilikuwaje labda ukapata kupata nafasi ya kuwa densa, ama ulijuaje kwamba unaweza kudensi wewe?
Nimejiona tu ndani yangu na kitu, kwa hiyo nikaamua kuwa kama vile dancer tu.
Ndio.
Nikaamua kujihusisha na mambo ya dance.
Ndio. Tunasemaga role model, yani wale watu ambao walikusababisha na wewe upende kufanya nini? Kufanya densa ni kina nani labda?
Yeah, ni wale ambao nilikuwa nao karibu ndio ambao wamesababisha mimi nikapenda dance.
Ndio.
Yeah.
Na wale walikuwa karibu na wewe labda walikuwa wanafanya dance na wenyewe ama walikushauri uingie kwenye dance baada ya kuona wengine wanafanya?
Yeah, wote walikuwa wanafanya dance.
Ndio.
Yeah.
Kama kina nani?
Yupo pale mdogo wangu Jokes Boy Simba alikuwa anafanya dance.
Ndio.
Yupo Dogo Chatu, Dogo Ilvi Komando pale, wapo wengi sana.
Ndio.
Wakasema bro, sisi tunakuona upo fresh, ningehitaji na wewe kama sio wewe tu tunapiga dance pamoja. Nikasema of course. Na mimi nilikuwa tafuta chance kama na hii, na kama nipata kwenu, acha niwe kama sio wenu wewe wasimamia.
Ndio.
Nikaendelea na dance mpaka sasa hivi.
Ndio. Back in days tuliona umepanda Alexandra TV na kusema kwamba mlifanya dance pamoja na Follow. Na hii ilichukua muda gani labda?
Alikuwa tu muda mchache tu ambao nimefanya tu.
Ndio. Na ilikuwa na miezi mingapi labda wewe na Follow mkakaa chini sehemu au mnashirikiana kwenye kudance?
Sema kitu kama cha miaka 4 5 hivi.
Ndio. Na kwa malalamiko yako yale ambayo ulitoa kuhusiana na ile interview, Follow alijibu chochote labda?
Kujibu kwangu mimi
Ndio. Maana pale ulimlalamikia sijui hajakutoa hata buku na amefanikiwa na mlifanya naye dance pamoja, labda kuna siku sasa alikufuata na akakwambia labda buku mbili hiyo buku tano hiyo mwanangu, sema nilikuwa nimejisahau.
hamna, sijaiona.
Ndio.
Ya tofauti na lawama na vingine sijaona vingine.
Ndio. Na alikulaumu kwa nini? Na labda na wakati ulisema kitu ambacho ni cha kweli, wewe uliona alivyokulaumu ni kweli labda?
Vinamwangalia.
Ndio.
Cha kwanza nitamuona kawaida tu, nitapotezea kwa sababu ni vitu ambavyo mimi nimeamua kuviongea vya kweli. Kwa hiyo siku zote walisemaga ukweli waumiza.
Ndio.
Ya, na kama nimeongea ukweli, kama imeumiza ni kwake sasa. Ya.
Vizuri sana. Na tulikuona kwenye nyimbo ya Bilombe na DK pamoja. Ni wewe ni mmoja kati ya watu ambao ulicheza kwenye zile ngoma mbili ambazo ni maasimu hapa nyumbani. Ulipataje nafasi labda kwa hapo?
Ya, nafasi nimeipata kulingana na kazi ninayoifanya.
Ndio.
Kwa sababu hauwezi ukaenda sehemu na hujaonyesha kazi, hamna. Mpaka nipate nafasi kwenye ngoma Bilombe, inamaanisha yani amekubali kwanza kazi yangu ambayo nilikuwa naifanya.
Ndio.
Ya, ndio maana nimepata nafasi. Vile vile kwenye DK nimepata nafasi tena kulingana na kazi yangu.
Ndio.
Ya, vitu kama na hivyo.
Upande wa Bilombe nani labda alikuita dogo njoo tufanye kazi hapa?
Kwa upande wa Bilombe tuseme ambaye ameniita ni Nyagomeni Bebere.
Ndio.
Ya.
Na upande wa DK penyewe?
Ya, ni follow Bugatti Kaful Matete.
Ndio. Walikuita na wanajua unachokifanya kama vile ulivyosema hapo nyuma Follow mlifanya naye na alikuwa anajua kazi unayoifanya. Na hivi tuseme labda una miaka mingapi wakati unaanza kudance mpaka leo?
Tuseme ni miaka mingi sana.
Ndio. Labda ulianza mwaka gani?
Tuseme mwaka wa 2016 ndio nimeanza dance.
Ndio. Ndio. Na hiyo interview ambayo uliifanya Alexandra TV na ukapata lawama nyingi sana kutoka kwa Follow, ilifutwa. Hii taarifa ulikuwa nayo?
Amna, kwanza ndio kusikia hivi.
Ndio kusikia leo. Ndio, mpenzi mtazamaji wa Eladi TV, Alaska Dancer alifanya interview na Alexandra TV na ikafutwa hewani. Ulijisikiaje wewe labda wakati unasikia kwamba imefutwa sasa?
Da. Mimi kwanza lazima kwanza kiniume.
Ndio.
Kiniume, lakini tena nitapotezea.
Ndio.
Yeah.
Na labda ulikuwa na neno gani sasa la kuambia wale watu ambao labda kundi nzima ya Alexandra TV kwa kuhusiana na kufuta video yako kwenye chaneli yao labda?
Ya, mimi siwezi nikawaambia chochote kibaya tofauti na kuwatakia tu mafanikio mema katika maisha, unafanya vipindi vizuri vyenye mafanikio na mengine tu yajiri hapo mbele.
Ndio. Ndio. Na hivi unaweza ukawashauri nini sasa watu wengine kwa kutokana na hichi ambacho walikufanyia wewe kufuta video yako kwenye channel yao?
Kitu ambacho naweza nikawashauri.
Watu wengine sasa.
Tuseme kitu ambacho naweza nikawashauri, wewe wanafanya kitu ambacho wanakijua.
Ndio.
Usiende kufanya kitu ili yani isije kabainika hapo mbele tena unafanya kitu ukawa unajilaumu.
Ndio.
Ya, yani tu tunajua tunachokifanya.
Ndio.
Yeah.
Vizuri sana. Na una neno gani tu la kuwaambia mashabiki zako kama vile wewe dancer wa hapa nyumbani, labda kuna ngoma gani ambayo ulishirikishwa mle kudensi itatoka hivi soon?
Yeah. Naweza nikawaambia tu wakae tayari. Ya, wakae tayari kupata vitu vyangu. Naitwa My Dance Alaska. Hata ukiingia YouTube ukaandika tu My Dance Alaska watapata vitu vyangu, na hivi soon kutakuwa jambo ambalo limekuja la Rock Stars Music Sisa Sansisi.
Ndio. Ndio.
Wakae tu tayari kwa kupata kitu hicho, na naamini watakipenda, ni kitu kizuri.
Ndio.
Ya.
Vizuri sana. No, neno moja tu kuwaambia mashabiki wa Alaska Dancer na mashabiki wa Eladi TV wasisahau kusubscribe channel yetu ili waendelee kupata vitu vizuri kutoka kwetu na kutoka kwako pia.
Ya, ebana. Hai mashabiki zetu. Ya, hapa ipo Eladi TV, Eladi TV ipo My Dance Alaska. Usisahau kwanza kabla ya kufungua video hiyo, usisahau hapo kuna maandishi mekundu kusubscribe, like na kucomment. Bila shaka zidi kutufuatilia, uzidi kujua nini kinajiri hapa kambini ya Nyarugusu. Ya, na ni Madensa Alaska hapa naongea. Huenda sina mengi sana kuambia tofauti na kuajiri tu tunafuatiliana kikazi. Tusiongee na mdomo sana tukashindwa kutimiza mambo ambayo tunayataka. Yeah.
Okay, vizuri sana. Sema nini? Mimi ni Bro Snitch. Wanasemaga Eladi TV ndo habari ya camp. Kuna nyuma kamera hapo yuko OG. Asanteni sana.